Tanzania inazalisha nishati ya umeme kupitia vyanzo mbalimbali ambapo matumizi ni wastani wa megawati 1200 hadi 1400 ukilinganisha na uzalishaji wa megawati 1600 kwa sasa. Mkakati kabambe wa serikali wa mradi wa kufua umeme katika bonde la mto Rufiji ni kuzalisha megawati 2115. Mara baada ya kutosheleza mahitaji ya nchi, umeme huo utauzwa kwa nchi za SADC na nyingine za Afrika. Kamishna wa umeme na nishati jadidifu wa Wizara ya Nishati, Mhandisi Innocent Luoga, amesema miundombinu ya umeme ya kuzifikia nchi jirani utakamilika mwaka 2021.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mahitaji ya ndani kwa mikoa yote, kwa sababu mtandao wa umeme ni wa nchi nzima. Yale mahitaji ya ndani tukiyatimiza, umeme wa ziada tutaupeleka nje, na ndio maana sasa hivi tunaunganisha hii mitambo, hii miundombinu, kwa sababu unapokuwa na umeme wa ziada uko kwenye miundombinu unausafirisha.
Katika maonyesho haya, wajasiriamali wa Tanzania wameonyesha nia ya kutaka kuuza bidhaa zao katika nchi wanachama wa SADC, ila vigezo vinatakiwa kufuatwa kulingana na taratibu za SADC. Meneja kitengo cha bandari upande wa wakala wa vipimo Peter Chua amesema wajasiriamali wanahitaji kupata uelewa wa vipimo na vifungashio ili bidhaa zikubalike kwenye soko hilo.
Na ufungashaji wa hizi bidhaa una mwongozo fulani ambao imetolewa na SADC na pia wakala wa vipimo. Hiyo miongozo tunatoa elimu kwa wazalishaji wetu ili wanapofuata hiyo miongozo basi watakuwa na uwezo mkubwa wa kuuza bidhaa zao katika nchi ambazo ni wanachama wa SADC.
Katika mkutano mkuu wa SADC unaotarajiwa kuanza siku chache zijazo, moja ya ajenda ya Tanzania ni kushawishi lugha ya Kiswahili kuwa moja ya lugha muhimu ya SADC. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas anafafanua.
Moja ya ajenda ukiniuliza tutakayoipushi sana ni matumizi ya lugha adhimu na aushi ya Kiswahili kuwa si tu sehemu ya lugha rasmi kwenye ukanda huu wa SADC, lakini kwa kweli nchi za SADC zijitahidi sana, wale wasiojua Kiswahili wajifunze Kiswahili.
Lugha kuu za mawasiliano ndani ya SADC ni tatu: Kifaransa, Kiingereza na Kireno. Kiswahili kikifanikiwa kuwa miongoni mwa lugha kuu za SADC kitakuwa ni kiunganishi muhimu cha wafanyabiashara wa Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika shughuli mbalimbali za biashara. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Dar es Salaam.